Namna moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa baadhi ya wabunge kutoka eneo la Magharibi wamemkashifu rais wa taifa la Kenya William Samoei Ruto kuhusu gharama ya juu ya maisha. Akizungumza wakati wa fainali za mashindano ya Innocent Mugabe yaliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Sango, kaunti ya Kakamega, mbunge wa Bumula Nelson Jack Wamboka amesema Rais Ruto ameongeza ushuru na hivyo kufanya maisha kuwa magumu kwa Wakenya. Huku haya yakijiri, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa anawataka wenyeji kujitokeza kwa wingi na kujisajili kama wanachama wa ODM katika zoezi linaloendelea na kukiri anaunga mkono shughuli za michezo katika kaunti ya Kakamega. Kwa mengi zaidi, wacha nipishe taarifa hiyo kwa uketo.
Kwanza ni mshukuru kwa kumpigia kura Innocent Mugabe. Tuko na yeye bunge, huyu ni kiongozi shupavu. Tunamenyana na wale wakora wanaongeza tax, wanaongeza ushuru kila siku. Sisi na huyu Innocent tuko huko bunge kupinga, tukisema tunasimama na mwananchi wa kawaida. Hapa Likuyani gharama ya maisha imeenda juu ama iko sawasawa? Sisi tukiwa hapa tunasema tunataka Zakayo ashuke, na asiposhuka kutoka kwa muti tutakata, na ikibidi tutamwaga acid tung'oe hiyo mizizi ya miti. William Ruto aende nyumbani mapema sana 2027.
Boka. Na pia sisi hapa watu wote ukiangalia hapa watu ni Azimio. Hii watu yote ni watu ya chungwa. Na hiyo mambo ya Zakayo wanakataa na kukashifu. Na iko watu wanatembea tembea hapa wanawaambia ati muandikishe mkwe wanachama wa hiyo chama ambayo inagandamiza maisha ya wananchi. Mkatae. Wakitembea hapa mfanye nini? Mkatae. Wawezi kuwanyang'anya pesa alafu wanakuja wanawaambia kuja katika nyumba ambayo inaumiza wananchi. Sawa sawa. Wakitaka kuandikisha wakuje basi na mradi, watuambie tumewekea hii lami hapa, andikisha kura. Lakini kama wamepeleka matumbo yao huko na hakuna kitu mwananchi wa kawaida anafaidika nayo, waambie hao watu tawe. Waambie tawe. Na sisi tunaona mwangaza pale mbele, tukitembea na gavana wetu, tukitembea na kiongozi wetu, kinara wetu Raila Amolo Odinga, tunaamini kwamba 2027 hii wakora yote tutapeleka.
Na mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega County, ningependa kuomba watu wangu wa Likuyani, tafadhali, we are now doing registration of ODM members. Jana nilikuwa na kinara wetu Baba Raila Amolo Odinga, nikamhakikishia leo nitakuja hapa Likuyani, na ningependa kuona wale wote ambao wanapenda kinara wetu Raila Amolo Odinga kwa ishara ya mimi sina mengi. Mimi naunga mkono mbunge wetu mambo ya kusupport Talanta. Tutahakikisha Likuyani iko mbele. Mambo ya maendeleo, mnajua tumewaletea industrial park hapa. I want to appreciate watu wa Likuyani kwa kushirikiana na serikali yangu, na pia tutawaletea municipality hapa Likuyani. Hiyo itahakikisha vijana wetu wanapata kazi hapa.